Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Chuma chuma, nondo nondo, moto moto, lije lolote, kwa sababu
Chuma chuma, nondo nondo, moto moto, hakuna kurudi nyuma. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
zaidi ya hiyo
Mungu wetu ni moto la.
2022
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
hata mimi pia nitatenda makuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana. Ninaposimama mbele yenu, kweli nina ushuhuda mkubwa, japo siwezi kueleza yote, lakini nimefurahi sana kuwemo katika hema hili kwa Mbarikiwa Mwakipesile na Mama Salome.
Amen. Amen.
I see. Sina la kusema, Mungu anajua. Nimemtafuta Mungu kwa njia zozote, nimeenda kila mahali, nimefanya hili na hili, lakini sikuwahi kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nimekuja kumpata Mbeya Isyesye. Ni Isyesye kweli?
Yes, yes.
Kwa Mbarikiwa Mwakipesile.
Amen.
Ninashukuru sana sana. Siku moja nilimuuliza baba nikasema, hivi kweli inawezekana mtu kuishi bila kuumwa? Akasema inawezekana. Baada ya kuona mwili wangu umetulia. Mimi niliwaambia kwamba nilikuwa naanza na diclofenac asubuhi. Baada ya dakika 5 omeprazole. Baada ya dakika 10 namwambia fata diclopa. Mara yani ni madawa hata zaidi ya 10 kila siku. Kwanza na huyu binti yangu naona anashangaa kuona niko hivi simezi kidonge.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu sana.
Amen.
Namshukuru Mungu. Sina, yani nimesema hivi, nilitaka kwenda nyumbani, ninaenda nikae nianze kazi, lakini nimesema hapana, lazima nirudi hapa hapa.
Amen.
Baba, narudi ili nije nikomae vizuri. Nikienda kule kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakapotoka hapa nitapita Dodoma, kuna binti yangu siku moja, ili usiku naye nimpige pawa.
Amen. Amen. Amen.
Si mnaelewa wanachuo? Binti yule ni mlokole, tulikuwa walokole wote na tuko pamoja vizuri, lakini wakishaenda vioni huko vioni kuna shida. Nimpige pawa hivyo hivyo, alafu kabla sijarudi nataka niwapitie watoto wangu wengine niwapige pawa, ili nitakapokuwa huku nikija kuchukua simu kwa Robert hapa, nikiwa huku niendelee kuwasiliana nao. Ndivyo nilivyopanga, ila tutaongea na baba vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu. Mimi kama kupita sijui ndo kupitishwa, sijui ndo vichapo ndo kudundwa, nimedundwa mno.
Amen.
Huku kanisani naenda kama mlimani siku 5 6 kavu 7. Yani hizo naona tu kama cha mtoto. Lakini kumbe unatoka kule kila kitu kiko pale pale. Kama madeni anayoyasema huyu mama. Yani mimi tena sasa mimi madeni yangu yalikuwa hayana hata faida. Unaona? Unachukua unagawa tu kwa watu. Ukimkopesha mtu hata kulipa, we chukua deni lake uone atakavyokudai. Paka au mshipa. Unaona? Sasa kwa hiyo mimi nikaishi hivyo. Yeye nilikuwa najiuliza sijui yani paka hivi mimi ni binadamu wa kawaida, hiki kichwa au ni nini? Ni kopo. Yaani umu empty set umu hamna lolote. Unaumia lakini ikitokea unaenda unachukua. Nikaa najiuliza ni kwa hiyo nikaishi kwa shida sana. Nilikuwa napokea mshahara mkubwa kwa renki yangu, maana mimi ni mkubwa, lakini hamna lolote. Ni mateso mateso. Na hata nilivyopata hii ndogo, kwa sababu kutulipa zote, nilivyokuja kukopesha watu naona na wenyewe wametulia kimya, mamilioni yako kule. Ila watoto walinidhibiti kidogo kwamba mama, hizi hela zitaisha, nyumba kwanza. Basi baada ya hapo ndo na mimi nikaanza kidogo kidogo, yani kama liroho lipo jamani, mpaka kwenye biashara unachukua 500,000 unampa, unampa, unampa. Nilivyokuja huku kabla nikamwambia jamani, mwezi wa 12 toka mwezi wa 7 naomba basi angalau mwanze kulipa. Naenda sehemu mtakuwa mnanirusha. Kwani walituma? Yaani wakazi Nikasema hainipi shida mimi, kama ni maisha tu siwezi kupata shida, ila lazima nimtafute Yesu.
Amen. Amen.
Kwa kweli ninashukuru sana, ni ibada za mahali hapa zimetuhamasisha, yani ninajisikia vizuri mpaka natamani kuishi huku huku. Japo kuna baridi kidogo linanichemsha chemsha, lakini natamani.
Amen.
Yani nyie watu mlioko hapa kwa kweli mna raha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. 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 Amen.
Unaona?
Amen.
Nimejifunza vitu vingi na bado hata tukija kukaa na baba na mama ni wakati na waaga ni kuna vitu nitawauliza ili wanisaidie. Unaona? Mimi nilikuwa yani hata nikiingia kwenye biashara ni safi kabisa, lakini haitaendelea.
Amen.
Tukifungua pamoja wewe hutauza. Ila sasa ikija kupigwa mpaka na madeni, mpaka na kufilisika. Lakini namshukuru ni kwa sababu ibada tulizokuwemo zile zilikuwa hazifai. Unaona, wachungaji wengi nimeuliza maswali.
Amen.
Namwambia hivi mchungaji, namuuliza hivi, mtu aliyefungwa kamba mikono na miguu awezaje kujifungua? Ila yeye hanielewi, anasema hawezi. Sasa ninauliza kwamba mimi nimefungwa, kama nimeshindwa kujifungua ni nani atakayenifungua? Kumbe ninayemuuliza naye ni mbumbumbu mwenzangu, haelewi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nilivyosikia, nilivyosoma kitabu cha maombi ya usipokuwa na maombi mengi duniani utafanya ehe. Alafu ni kuna wimbo mmoja alikuwa anaimba mama wa Injili na Choma, na ule wa dhambi naua, wimbo wa Robati ule wa ningefia mbali, huo huwa nalia na machozi kwamba Mungu asingeniona hapa ningekufa, sijui ningeenda wapi.
Amen.
Unaona, kuna mwingine tena baba, unapoingia ule kwamba ukiingia kanisani nenda tu, hata kama unaona kinywa hakiwezi kutamka, hata mawazo haya, wewe endelea tu, kadri unavyoendelea utakaa vizuri. Kweli hizi nyimbo zinanibariki na mpaka leo zinapigwa huko kanisani.
Amen.
Nilikuwa nafika pale, nilikuwa naomba muda mrefu sana kwa ajili ya hizi nyimbo. Kweli nashukuru sana. Nashukuru mama, nashukuru kuona mmefika hapa, mmetoka mbali.
Amen.
Namshukuru baba na washukuru wote ambao mmekuwa pamoja naye. Nikiangalia vijana hawa, aisi mpaka napata wivu kwa ajili ya watoto wangu.
Amen. Amen.
Nikikumbuka tulivyoanza huduma vizuri, tunaomba, tunaomba, wametawanyika, sielewi hata kama wanaombaga huko, ila ninawapigia simu kila siku, naambia jamani, ninakuja, naomba mkae mkao wa kula, nakuja. Lazima uzuri wananisikiliza. Unaona, ninafurahia kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti waliojitoa.
Amen.
Mama yangu mlezi Sifa. Nashukuru sana kina Mode wananishauri, hawa ndo nimeanza kuwajua Kahama. Nashukuru wote wote wanaofanya, yani nikiona mtu anafagia anafanya kazi, mimi kazi ya Mungu naipenda sana. Mtu anayefanya kazi ya Mungu kuna vitu anawawazia hawa kwamba ningekuwa hivi hawa mimi ningewapandisha, ningefanya hivi, lakini itafika tu. Wa vijana wanafanya kazi, vijana wamejisimamia. Kijana anakuambia mimi nimesimama, lakini sifanyi dhambi, sifanyi nini. Wasichana hivyo hivyo, wa mama. Kweli kweli nasema hivi, ningekuwa na uwezo wa kuiambia serikali au makanisa yote, lazima wamkubali Mbarikiwa Mwakipesile kwamba anafundisha ile kweli tupu.
Amen.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Amen.
Mimi nilivyosikia nikawaambia jamani, hili ndio kanisa la kwanza.
Amen.
Nilikuwa namwambia Deusi Masaluka, yeye ndo ambaye amenielekeza kunipa vitabu.
Amen.
Tulikuwa tunaangalia nyimbo. Kuna wimbo mmoja wa nini, kazi yangu ikiisha. Nilikuwa nikianza kusikiliza ule, yani hadi najisikia kama nafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima makanisa yakubali, wahubiri wakubali kwamba wamekalia kujaza matumbo yao kweli kabisa.
Amen. Amen.
Akiona mchungaji unatoa, wewe ndo anakuja na kuombea, kumbe ndo anakupandikizia vitu vya ajabu kila siku yuko kwako tu, kumbe anafuata, haelewi hata anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ajili ya baba. Baba na, yani maono ulio nayo baba, ninajua yatafika, kwa sababu wewe Unatamka ule ukweli mtupu, ukweli.
Amen.
Ukisoma pale juu, mimi nilivyosoma ile ya dhambi, kwamba watu wakemee dhambi, wafundishe watu kuacha dhambi, dhambi, dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ukiangalia kwa mfano unakuwepo hapa, labda unapata kajaribu, unapata nini, unachapwa, uangalie utu tumakosa. Niliwaambia siku ile wakati nashuhudia kwamba tumakosa ni twingi mno, na neno linasema shetani asitushinde kwa kushindwa kuzijua fikra zake.
Amen.
Ana vitu vya ajabu, unaweza ukakaona kama ni kadogo sana, kadogo mno, kumbe ni hatari hapo hapo. Yani kadogo katundu kama mchanga, lakini shetani hapo hapo ndo atakapopigia, atakapokupigia, atakapopita kwenda kuingiza vitu vikubwa, kukurudisha kule ulikotoka.
Amen.
Kwa hiyo tunapoishi hapa, hebu tugundue kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuletea vitu madhara, ukaona hili linarudi, labda liugonjwa, labda nini, mateso, kumbe umeshindwa kuelewa. Kwa hiyo kujikagua kila siku ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baba mwenyewe anaomba rehema mpaka leo na ameshapasua, wewe je ambaye bado?
Amen.
Basi Mungu atubariki sana. Ninashukuru sana, mimi nimepona. Nauliza hivi, hamkunipiga picha wakati nakuja? Samahani baba, hamkunipiga picha wakati naingia? Hiyo picha sijaiona. Nataka nijione nilivyokuwa na sasa hivi, japo angalau, maana sasa hivi sitegemei kunywa dawa.
Amen.
Jana kidogo ka shetani kakaja kakaniletea baridi. Nilikuwa na baridi jana, hata ibada nilifanyia humo ndani. Unaona, nishinda nimelala baridi.
Amen. Amen.
Baridi. Alafu ni wakati nafunguliwa niliwahi kupata allergy mwaka 2001. Nilimeza dawa nikapata allergy, nikawa mwili umeumka. Yaani allergy ni ile kama sumu, yani zile dawa ulizokunywa zinakuwa sumu, alafu zinaumba kitu fulani ndani ya mwili, yani maumivu makali. Nikawa nawashwa sana. Nilikuwa nimeumuka vile vitanda vya hospitali, nilikuwa yani tule tu vitanda kama nusu. Hivi vyote viko hapa. Huwezi kunijua, usingenijua. Mimi kidevu kimeshuka, nilikuwa hoi hoi hoi. Unaona? Sasa nikawa nawashwa sana sana sana.
Amen.
Nilichukua muda mrefu, nikawa mweusi kama nguo zenu hizi hapa.
Amen.
Mweusi ti, unaona?
Amen.
Basi niliteseka hiyo allergy, nikateseka nikateseka, lakini kitokeo cha hapo nikawa ukikaa kidogo ukijikuna, yani hata ukiandika herufi hivi inajiandika, si ndio? Wanaitaga sijui minyoo minyoo hivi. Unaona? Ukijikuna unaumuka, si mnaelewa? Na meza dawa. Kwa hiyo Citizen kila baada ya siku mbili lazima nimeze. Baadaye nikawa humu siwezi kupaka mafuta wala rosheni. Na ndio maana nimepaka mafuta mnaniona niko hivi. Nikawa napaka tubu za hospitali. Sasa nilipofika hapa baada ya kuona nimekaa mwezi sijaumwa, nikasema kumbe nimefunguliwa. Sasa na sitaki, maana hii ni dawa si ya hospitali, lazima ni nini? Nikaiacha. Si nimewashwa humu shingoni humu, nilikuwa siwezi kulala, yaani kufanya hivi tu kidogo, nilikuwa na kesha kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mama akawa ananipa moyo, ananiambia tulia, utapona, wewe endelea kuomba, endelea kujisafisha safisha. Liuso linakamata liuso, yani linapauka, linapauka, linavuta mpaka upake mafuta kila wakati. Sasa jana nilivyoshinda na baridi usiku, nikajisikia siwashu, nikasema Mungu nakushukuru, kumbe ndo nafunguliwa. Nilivyotamka tu nikasikia kama mdudu, kimdudu kimekuja kafanya ta, nikaanza kuwashwa. Si niliwashwa, nikasema aha, kumbe shetani ndivyo ulivyo, hutaki nimshuhudie Mungu. Sasa ngoja nikukamatishe, nakupiga leo. Nikaanza kuvunja, nikaanza kuchoma moto, nikapiga.
Nachoma kwa jina la Yesu.
Nikasema lazima nitambue.
Amen.
Kumbe hii ni vita. Mimi nilikuwa nafikiri bado ni nani, kumbe ni vita. Basi baada ya hapo nimelala usingizi mpaka asubuhi, naendelea vizuri, najua ngozi yangu itarudi tu, niko kwenye mapambano. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Amen.
Mimi nitaondoka siku ya Alhamisi, Nitaelekea nyumbani, kuna msiba, kuna kakaangu amefariki nyumbani. Ni kaka kabisa, mtoto wa baba mkubwa. Unaona kuna misiba
Amen.
Baba nisamee hapo, ulisema nisiwe nasema naona, naomba nisamee.
Amen.
Kuna msiba mwingine tena, mababu wa huyu binti. Kwa hiyo mimi naenda mara moja, nilitaka niende jumla, lakini ngoja na mimi nifaidi uondo wa hapa kwanza. Ninajua makunta ya tenda na nilishaanza tayari kwa habari ya kuwategemeza watu. Nilivyoingia kijiji kile nilikuwa na watu nawasaidia ushauri na wasaidia chochote. Kwa hiyo pale watu wananitegemea sana, na bado hata waliomo wanasema jamani, mgeni tu anatushinda. Sasa na kuna vitu vingi navipanga, ila nisiseme kwanza, nitafanya makuu. Kwa hiyo ninawaga siku ya leo ambao tutaonana wengine, lakini tutakuwa pamoja mpaka siku ya Jumatano. Lazima nisali ibada ya mwisho, japo ninaumia kweli kuacha hizi ibada, naumia, ila nitaenda kufanya kazi na nitarudi. Karibuni Shinyanga jamani, karibuni baba, sisi tuko Shinyanga. Kahama ni wilaya nyingine, Shinyanga ni wilaya nyingine. Kwa hiyo sisi ni watu wa Shinyanga. Ukitoka pale Tinde, ambao wamefika Tinde, ndio unakuja kwetu Shinyanga mjini, unaendelea kwenda Mwanza kule. Karibuni sana.
Amen.
Ninashukuru sana baba, nashukuru baba, nashukuru Mbarikiwa, nakushukuru baba, sina cha kusema, sina cha kusema na mama.
Amen. Amen.
Kweli mimi huwa, yani wewe unaniona tu nikiwaga nimekaa naanza kwanza naangalia nyumba, naangalia vitu vyote vilivyotendeka humu, naangalia kwanza mpaka unafikia kitu kizuri kama hiki cha kutupa raha. Raha. Unajua mtu ukiishi bila magonjwa ni raha ya kwanza kabisa. Magonjwa ni adui.
Amen.
Kwa hiyo ninatafakari sana. Mungu akubariki na kuombea miaka zaidi ya miaka, ili watu wafurahi, ili watu waishi vizuri. Na ninasema hivi, watu lazima wakubali ndio na njia sahihi na ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio njia sahihi kabisa. Kwa hiyo nafikiri hata makanisa wote wameshalijua, ila ni kiburi tu na njia zao, lakini lazima watakubali. Amina. Barikiwe sana.
Chuma chuma, nondo nondo.
Chuma, chuma.